Yes, leo ndo utajua ukweli kuhusu Mikalla, alikuwa anaishi wapi na maisha yake alilewea wapi. Hapa tuko Magomeni, by the way ni mtaa wa Jaribu. Niko na jirani yake Mikalla, alipokuwa anaishi Mikalla. Kuna machache ya kuzungumza naye. Alikuwa ni mtu wa namna gani? Sasa majibu yote utayapata hapa. Beni, naomba uzunguke hivi ili tuweze kumpata jirani kwa umakini kabisa. My brother, kwema?
Kwema kabisa, habari.
Unaitwa nani kwa majina yako ambayo hapa unafahamika sana?
Mimi naitwa Muharami Makuka au kwa jina la kisanii nilifahamika kama Tanaka Zasco.
Ulikuwa unaigiza na wewe?
Ndio.
Okay, sawa. Huu mchana nasikia waliishi mastaa wengi akiwemo Mikalla, nyumba namba 27. Ni kweli Mikalla aliishi hapa?
Mikalla aliishi hapa mtaa Jaribu namba 27, ni nyumba ya tatu kutoka hapa. Ile nyumba ambayo kwa sasa kuna nursery school pale. Ndio aliishi pale Mikalla pamoja na watu walioishi nao kama dada zake. Kina Angel marehemu sasa na Suzi Batazali ambaye naye ni mwandishi pia. Ndio aliishi nao hapa.
Wakati anaanza kuishi hapa Mikalla alikuwa tayari ni msanii au alikuwa kabla hajaanza hata sanaa yenyewe?
Wakati anaishi hapa alikuwa bado.
Hajaanza sanaa.
Lakini alianza sanaa akiwa hapa hapa. Alianza katika kundi ambalo liliitwa Fukuto Arts Group ambalo lilikuwa chini ya Tuesday Kiangala. Kinondoni pale ndipo alipoanzia pale.
Okay. So alianza katika kundi dogo, baadaye ikamfanya mpaka akaenda kwa Steven Kanumba kuigiza naye.
Lile kundi lakini alikuwa dogo, Fukuto lilikuwa kubwa.
Kama Kaole vile.
Na ndo limetoa wasanii wengi kama wengine wanaendelea, kina Baga, kina Snura, Mzee Chilo.
Kwa hiyo ina maana Fukuto lilianza muda kabla hata Jumba la Dhahabu kuanza kuruka.
Fukuto ilianza muda na wakati tukiwa pale ndo tulikuwa kwenye jumba la dhahabu sasa kipindi hicho. Lakini lilianza muda.
Okay.
Lakini na wakati huo pia Kaole ipo kwenye chati pia ya moto, ndo na wasanii wengi walikuwa wa Kaole eneo hili hapa, kina Recho, kina Swebe, Jeli, marehemu Bihindu.
Kwa ya moto.
Naona wote walikuwa wakazi wa eneo hili hapa.
Mikalla alikuwa ni jirani wa namna gani enzi zake sasa wakati anakaa hapa Magomeni?
Alikuwa tu msichana wa kawaida tu, smart, hana majivuno, hana maringo, na alikuwa tu mwenye ushirikiano mzuri tu na jirani, kwa sababu tangu amekaa hapa hatukuwahi kuona tatizo lake lolote, hususan katika mambo ya ukorofi, labda kagombana na huyu na huyu. Hapana, anafanya shughuli zake kama kawaida, akitoka anasalimiana na watu, anakwenda, akimaliza mambo yake anarudi, anasalimiana na watu, anaingia zake ndani. Alikuwa mtu safi tu, yeye pamoja na ndugu zake wote waliokuwa anaishi nao.
Walikuwa wamepanga nyumba nzima kigeto geto, enzi za kujitafuta, si unajua?
Pale hawakuwa wamepanga nyumba nzima, walikuwa wamepanga vyumba tu.
Kila mtu alikuwa na chumba chake.
Walikuwa wanaishi hivi.
Okay. Sawa. Alikuwa anashiriki katika mambo mbalimbali, mambo ya kijamii yale nini, shughuli, msiba nini, alikuwa anashiriki fresh tu.
Mambo ya kijamii alikuwa anashiriki wote katika ujumla wao, yeye na wenzie wote. Walikuwa wanashiriki, hawakuwa watu wa kujitenga.
Aisee, alikuwa kumbe mtu noma sana.
Alikuwa mtu safi, hakuwa na matatizo kabisa.
Hapa aliishi round miaka, yani mwaka gani alianza kukaa hapa na mpaka alihama, nakumbuka alihama labda alikuwa mwaka gani?
Hapa waliishi kipindi kama cha 2003 na 4 na 5, walikaa kama miaka 6 7 hivi.
Kwa maana hiyo kwanza mpaka kwenye 2010 hivi, 11, 12,
Hapana,
11
kama na 10 hivi, kati ya 9 mpaka na 10.
ndio akahama. So mpaka ile movie ya The Lost Twins inatoka alikuwa bado anakaa hapa.
Alikuwepo hapa.
Sawa, una taarifa zote maybe yupo wapi kama jirani ambaye alikuwa anaishi naye sasa hivi?
Kwa sasa kwa kweli sina taarifa, ila kuna kipindi Ulipita pita upepo fulani kasikika kwamba yule bibi amefariki. Tukasikia bwana Mikala amefariki. Lakini sasa ni jambo ambalo hatukuwa na uhakika nalo, hatukuweza kuthibitisha. Ila baadaye tukawa tunaona picha za wakati huu kwenye mitandao ni mtu ambaye anafanana na Mikala. Sasa hapo uhakika hatukuweza kuupata, labda kwa mtu ambaye mtu wake wa karibu kabisa tungeweza kumuona, tungeweza kuthibitisha hilo. Na kwa sasa wale watu ambao walikuwa wakiishi nao hatujawaona. Kwa hiyo hatuwezi kuthibitisha kweli kama alifariki au kama anayeonekana sasa ni yeye au vipi. Hatuwezi.
Yule ambaye anaonekana kwa ulivyomwona Mikala na ulivyokaa naye hapa mtaani ndio yule yule 100% ama kuna namna wana tofauti kidogo?
Mimi naona kuna tofauti kidogo, ila sasa kibinadamu huwezi kujua ile tofauti, pengine kuna mabadiliko yanatokea kwa mtu ambaye hujaonana naye muda mrefu. Sasa kuthibitisha moja kwa moja siwezi, lakini kwa utofauti naona ni tofauti kidogo. Kwa sababu alivyokuwa Mikala, uchangamfu wake na nini, na yule mtu anayeonekana sasa inaonekana kidogo kuna tofauti.
Sawa. Alikuwa na tofauti na nini? Kitu gani kikubwa ambacho hauwezi kusahau kwa Mikala alivyokuwa anakaa hapa? Yaani tabia yake gani ambayo ilikuwa inakuvutia zaidi?
Mimi kwanza uchangamfu wake, alafu mavazi yake yalikuwa ya kisichana sana, lakini tofauti na tafsiri za watu kwenye mavazi, kwamba mtu akivaa mavazi fulani anakuwa na tabia fulani ambapo yeye hakuwa hivyo.
Alikuwa Sister Du, eh?
Sana yani.
Sasa hivi tungesema alikuwa Slay Queen.
Anavaa hivyo, anavaa vinguo vifupi nini, lakini anaheshima sana, kuanzia kwa wakubwa mpaka tabia zake, hakuwa yule mtu waluwalu.
Mchangamfu akikuona, brother vipi uko poa nini shwari nini, zilikuwepo hizo.
Sana sana anachangamkia sana kabisa. Na watu wa rika zote alikuwa achagui
Alikuwa mtu wa maana kabisa huyo.
kabisa, ni mtu wa maana kabisa.
Okay. Sawa. Una chochote cha kumwambia iwapo Mikala atakuwa anakutazama sasa hivi hapa? Una chochote cha kumwambia Mikala? Maana mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Wengine wanasema yupo hai, wengine wanasema alishafariki. Sasa maybe kama yuko hai hapa Mikala ndo anakuona, una chochote cha kumwambia jirani yako mwema Mikala?
Yeye ndo wa kutuondolea hilo giza. Kama kweli yupo, tumemmisi, tunamkumbuka. Anaweza akapita tu siku moja kufanya kutusalimia, akatuthibitishia kama yupo, ili tujue kweli sisi hicho kizunguzungu kituondoke, kwa sababu hatuna uhakika yanayozungumzwa kama kweli yupo au kweli ameshafariki, hatuwezi kujua.
Inabidi aje ili tujue, au sio?
Ajitokeze tujue.
Okay. Sawa, nataka kufahamu umesema unaigiza, I mean, movie gani ambayo ushawahi kuziigiza?
Sasa nipo kidogo benchi. Ila kule nilishiriki moja movie ambayo iliitwa Talaka ya Mdundiko, iliwahi kutoka, ilitamba sana kampuni ya Z Entertainment. Na kule Fukuto nilikuwepo kwenye rangi ya chungwa. Naona na kule Splendid kuna filamu moja pia niliwahi kuigiza, lakini ambayo baadaye matokeo hayakwenda vizuri kidogo.
Kutoka.
Baadaye ilipotoka nadhani katika sini yangu mimi haikuweza kuwemo, ambayo kipande nilichoigiza mimi, lakini ilikuwepo Splendid, nilikuwepo Fukuto na uko Zedi pia nilikuwepo.
My brother, mimi nakushukuru kwa time yako na kwa muda wako. Kuna cha kutulipa, lakini tunakuombea dua nzuri kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze sisi kumuona wote Mikala kama kweli yuko hai.
Amina, amina.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Dua. Dua.
Sawa. Umeenda kusikiliza maoni ya jirani ambaye alikuwa anaishi na Mikala way back. Namna ambavyo Mikala alikuwa anaishi na watu ni dhahiri shahiri aliishi na watu vizuri sana kiasi kwamba imepelekea hali ya majirani zake kumkumbuka, na wamerequest ombi lao kwamba wanatamani Mikala bwana hata siku moja moja kama yuko hai apite basi hapa aje kusalimia majirani zake, wanamkumbuka kweli kweli. Sasa ukweli wa Mikala alikuwa anaishi hapo ushaupata, ni Magomeni mtaa Jaribu, namba nyumba 27, nyumba ambayo alikuwa anaishi zamani, sasa hivi imeuzwa. So hope tutakuwa tumepata majibu mengi sana.